Yatima ndani yake, nyumba ambayo anaishi yatima ndani yake ina baraka tofauti na nyumba ambayo watu wanaishi wana maisha yao hawana yatima ndani ya nyumba hiyo. Kwa nini alizungumza Mtume hivi? Elewa, yatima ni mtu muhimu, mweke ndani kwako kama chama ya kupata radhi za akhera. Mchukue. Si kuwa ukikaa na yatima kama Allah anaposema fa amma yatima fala taqhar, yatima usimsukume, apewe malezi, malezi yastahiki kama anayopewa mwanao. Si kazi kubwa, unachokula ndio hicho cho ale, unachokula watoto wako na yale, mvalishe mavazi unayovaa watoto wako, almuhimu awe yatima ndani yako. Alafu pia wana falsafa na matafsiri wakubwa wa ahlul hadithi wanasema yatima ukimlea ndani ya nyumba yako, nje ya kizazi chako, huyu yatima umemlea, ni rahisi sana kuleta shukurani kwako baadaye kama atafanikiwa hapa kiduniani, faida yake kuliko mtoto wako uliyemzaa. Mtoto uliyemzaa atasema alinilelewa, ni haki yake baba kunilea. Anaweza akawa anafanya mambo, analea ukweni, kusivyo? Watoto wengi wanalea ukweni, sivyo? Leo hivi vijana tukiota, tazama mama wako yuko, mama zetu wako nini, tujifakarishe, wazazi wetu wanakunywa uji na chumvi. Lakini yatima huko hata akifanikiwa atakumbuka mapito yake, kuwa mzee fulani, jamaa fulani alinichukua mimi akanipa malezi stahiki kama mwanaye. Lazima kama atafanikiwa utapata mnyororo kidogo wa riziki, atakupitishia tu pamoja na dhiki zake zitakazomwandama baada ya kupata ule upambanuzi wa mambo yake. Lakini pia yatima huyu ni miaka mwisho 18, likishafikisha 19 sio yatima. Kuna mengine hajitambui, jitu kubwa, ni yatima, nimefiwa, wala wanitazami. Wewe na mke wako na maisha yako, yatima gani? Yatima ni miaka 18. Ukishapita wewe ni jitu zima, panga ratiba za maisha yako. Yatima ni mtu ambaye anatakiwa asaidiwe miaka 18, basi akienda huko ni mtu mzima. Kwa hiyo jamani, nyumba yenye baraka ni nyumba ambayo yupo yatima. Na Ramadhani hii tumejifunza huruma, tumejifunza huruma, kuhurumiana, kujua shida ya njaa, kujua tabu ya njaa, kutoa kwa wepesi walio, ndio maana ya Ramadhani. Sasa katika hili, kama wewe umewaidhika na Ramadhani, tengeneza mazingira kumnyakua yatima mmoja ukae naye kwako. Usikae naye kama kijakazi, kaa naye kama mwanao mle ndani. Wallahi, haya kidunia niliyoyazungumza utayaona, na pia akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakaa na yatima akampa malezi sahihi, atakuwa naye mfano, yupo naye karibu, mfano wa vidole viwili. Tazama mazingira. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu